Huyu anakuja injury time kupoteza muda. Wewe hujajua, hataki watu wasilimu. Ndio huyu. Huyu hataki watu wasilimu, anakuja mwisho mwisho, anajua nikienda saa hizi hakuna mtu atasilimu. Lakini kwa taarifa yako, usiposilimu jikoni.
Allahu Akbar.
Wewe unafikiri unafanya mchezo na Mungu?
Mwalimu, si mbaya na yako.
Habari gani kwanza? Habari ya kutoka jana.
Tunashukuru Mungu.
Mko mzima?
Na Wakristo walete sadaka huku wasipatie Waislamu. Mkoaje lakini nyinyi Wakristo?
Subiri kwanza.
Naam.
Wakristo wakitoa sadaka
Watoe sadaka pande hii si pande ya Waislamu nawe.
subiri kwanza.
Sisi tunatetea dini yetu ya Kristo.
Subiri kwanza, utatetea sana. Utatetea na hakuna iliyoandikwa katika maandiko. Nikuulize, katika maandiko ya Biblia kuna andiko imeandikwa Ukristo dini?
Niulize.
Iko
Ukristo?
dini Ukristo, isiseme ya Mungu. Isiseme ya Mungu, iseme tena Ukristo dini. Unifanye Mkristo mimi.
Iko.
Let unifanye Mkristo sasa hivi.
Yakobo 1:3.
Soma Yakobo 1:3. Oh mwalimu, Yakobo 1:3, watu Ukristo dini.
Wacha nitekeleze ahadi, inna la ahda kana mas'ula.
Ukristo dini, Ukristo dini, subutu. Subutu Ukristo dini. Wewe umechukua jina la mtu kalifanya dini. Mbona ukuita? Mbona jina yako Danieli ukuita mimi ni Danieli dini yangu? Subutu. Soma hiyo.
Inasema ameingia kwa andiko. Mbele inasema dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu,
Mpe maiki kwanza. Mimi nimekuuliza nini?
isiyo na taka mbele za Mungu Baba ndio hii, ndio hii.
Ndio hii. Wewe ni mgonjwa wewe. Wewe ni mgonjwa.
Imesema ndio hii.
Hebu mpatie amalize, mpatie amalize nikupe.
Ngoja kidogo basi nikwambie.
Mpe kwanza.
Nimesemaje?
Mpe kwanza, mpe kwanza amalize, mpe kwanza amalize.
Ngoja andiko liishe.
Alafu nikupe mwalimu wa Qur'an akurambe kama iskrimu.
Inasema
Unataka kuramiwa wewe kama iskrimu kaka, una habari wewe?
dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu Baba ni hii, kwenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki yao na kujilinda na dunia pasipo mawaa.
Shughuli yako. Ndio hii. Kuwatazama mayatima, endelea na wajane, endelea. Sasa wewe unafikiria hatujui hiyo andiko? Hebu mpatie. Kwani kuna Mkristo ambaye hamjali yatima? Yuko?
Yuko
Tuko na mayatima tele tunawalea humu. Wewe kwenda kabisa. Kwenda kabisa.
wewe kuja kabisa. Sasa imesema dini iliyo safi mbele ya Mwenyezi Mungu ni hii.
Angalia kaka, ukitaka kuona Waislamu wanawalea mayatima na maskini, tembea msikitini. Wallahi nakwambia, msikitini utakuta mpaka Mkristo anasimama msikitini.
Ni kweli wanalea mimi nakuuliza.
Ngoja kwanza wewe. Mkristo anasimama msikitini, anangoja Waislamu wakisali, wakimaliza, naombeni sadaka, tunawapa. Wanafanya mchezo, tunawalea.
Lazima utangazie watu. Mimi nataka Qur'ani iseme.
Mimi nakutangazia wewe kwa sababu
Tunauliza kitabu chako dini ya kweli ni gani?
subiri wewe, subiri kwanza. Nimekuuliza nini mimi?
Kama Ukristo ni dini,
Andiko imesema Ukristo,
lakini kitabu ni cha,
imesema Ukristo,
haijasema Ukristo.
na mimi nitaka nini?
Ukristo.
Kwa hiyo
Acha tuulize Qur'ani basi.
ngoja kwanza kabla ya Qur'ani, kwa Biblia
Labda sijui kuna mwingine anajua.
Mwalimu inshallah.
Wewe mimi niko na swali.
Swali yangu ya Ukristo ameshindwa kuitoa. Sasa wewe hebu mdili naye kidogo angalau apate burudani kidogo. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sasa
Wewe unafikiri naweza kukupatia hilo? Halipo wala mpango wa kwako hakuna na wala halitokuwako. Dunia imeisha.
Ujambo lakini mzee wangu. Ujambo?
Niko salama.
Mbona una jazba jazba?
We, hebu ndio nikuulize.
Yala.
Niulize.
Nimekuwa nawe miaka yote hapa Garissa.
Asa wagoda.
Naam.
Ha?
Hujakuwa Muislamu?
Mbona hujakuwa Mkristo?
Asa wagodonda kumbatiloni sambe.
Kwa sababu hakuna andiko la Ukristo.
Hakuna andiko?
Aya, sawa ndakwenda tiloni.
Ile naliona 24 24 Mathayo 3.
24? Isomwe. Na wewe unataka kuwa Mkristo wewe?
Usikie.
Nauliza, mbona unataka kuwa Mkristo?
Ndio hiyo sasa, kwa sababu sitaki kuwa Mkristo ndio hiyo.
24 24 inasema somana.
24:3 ndio mzuri.
24 23.
24:3.
24:3 inasema hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, Wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema,
Walimwendea. Kwanza mpe maiki. Kwanza mpe maiki. Nini maana faragha?
Private.
Sasa wanafunzi wamemwendea Yesu kwa furaha.
Kwa faragha.
Mpe endelee sasa.
Wakisema, tuambie, mambo hayo yatakuwa lini?
Mpe endelee, maliza.
Mambo hayo yatakuwa lini?
Na nini?
Nayo ni nini dalili ya kuja kwako? Na ya mwisho wa dunia?
Mpe maiki kwanza. Ameuliza mambo mangapi?
Matatu.
Siku ya kuja kwake, dalili yake na siku za nini?
Na dalili zake, za mwisho ni lini?
Endelea sasa.
Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye.
Mpe maiki. Angalieni mtu asifanye nini?
Mtu asiwadanganye.
Yesu ni nani?
Yesu ni mkweli.
Yesu ni Kristo ama si Kristo?
Ni Kristo.
Mpe maiki sasa.
Naona kubali Kristo.
Mimi sijakubali.
Angalia sasa, angalia.
Ndio hiyo sasa. Mimi sijakubali, lakini umekubali? Basi maliza.
Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi.
Kwa sababu watakuja wakisema mimi nao Mpe maiki.
Takbir!
Chukua maiki, imekuwa moto. Imekuwa moto.
Yako elewe maandiko wewe.
Imekuwa moto.
Andiko limesema
Yesu amesema wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni nani?
kwa jina langu Mimi ni Kristo.
Nao watafanya nini?
Watadanganya wengi.
Kwa hiyo wamedanganya Waislamu Yesu ni nani? Takbir! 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 Ndio naona sitaki kuwa Mkristo.
Waislamu, inshallah gharama yenu imetimia, na inshallah tusome Fatiha moja kwa sababu kuna watu wameleta ile kidogo kidogo, imeongeza mpaka ikajaa 5,000. Inshallah kesho microphone zenu mtaziona uwanjani. Semeni inshallah. Kila Muislamu asome Fatiha moja kwa sababu Mwenyezi Mungu atufungulie kila la kheri sote. Semeni inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma taqabbal du'ana ya arhamar rahimin. Allahumma istajib du'ana ya arhamar rahimin. Allahumma inna nad'uka ya Allah kama amartana fastajib lana kama wa'adtana innaka la tukhliful mi'ad. Allahumma qdi hajatuna ya rabbal alamin. Allahumma ashfa mardana wa marda almuslimin. Allahumma taqabbal du'ana ya dhul jalali wal ikram. Allahumma ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Mwenyezi Mungu atukubalie dua zetu.
Amin.
Swali raka ngapi?
Mwambie wakumbushe asisahau kesho saa 3.
Ngoja kidogo. Tumekubaliana kwamba yeyote anayesema Yesu ni Kristo amefanya nini?
Mwambie wakumbushe asisahau kesho saa 3, wakumbushe tu.
Yesu amesema hivi.
Na mimi nawakumbushe kesho saa 3 mkutane katika ile hall. Inshallah. Tuseme inshallah.
Inshallah.
Kesho inshallah. Na usisahau kubeba sadaka yako ya shilingi 100. Inshallah. Yesu anasema yeyote atakayesema mimi ni Kristo atafanya nini?
Kuna watu watakuja wakisema mimi ni Kristo.
Kwa hiyo watakuwa wamefanya nini?
Na mimi sijasema mimi ni Kristo.
Wakisema yeye ni nani?
Yaani mimi nikuje niambie wewe hujaelewa andiko wewe.
Wakisema yeye ni nani?
Ni Kristo, nao watadanganya wengi.
Kwa hivyo wale mtu yeyote anasema Yesu ni Kristo, anasema nini?
Kapo.
Wewe unasema Yesu nani?
Mimi.
Kwenye kiti hapo.
Mimi. Mimi nasema ni nabii.
Nabii. Kama na si mwana wa Mungu.
Na si mwana wa Mungu.
Wewe motoni unakwenda basi wewe. Wewe unaenda motoni.
Nenda wapi?
Ukikataa Yesu ni mwana wa Mungu unaenda motoni.
Mpe huyo.
Na mimi nakuuliza.
Mpe huyo. 18:3 18:1 Qur'ani. Mimi namaliza.
Itakwenda hivyo.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
18:1 Qur'ani, soma haraka.
Ndio tunakuja hapo hapo mwalimu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inasema sifa zote njema zinamstahiki Mwenyezi Mungu ambaye amemteremshia mja wake Nabii Muhammad kitabu kitukufu hiki, wala hakujifanyia wala
Kabisa. Hakukifanya kuwa
hakuifanyia kuwa na upogo, yani kenge. Kimetegemea vizuri
Kimetengenezea kabisa.
ili kiwaonye watu adhabu kali itokayo kwa Mwenyezi Mungu,
Kinawaonya nyinyi sasa. Sikia Qur'ani vile nasema, kinawaonya nyinyi sasa.
na kiwape habari njema wale wanaoamini ambao wanafanya vitendo vizuri, ya kwamba watapata malipo mema, wakae humo katika malipo hayo milele.
Kabisa. Kabisa. Bila niendelea.
Na kiwaonye, yani Qur'an, na kiwaonye wale wanaosema Mwenyezi Mungu anajifanyia mtoto.
Na kiwaonye, wana Mwenyezi Mungu anaye maliza.
Naendelea kusema hao hawana elimu juu ya jambo hili, wala baba
Leo kwanza una elimu, una elimu. Baba yako yule aliyekufundisha kwamba Yesu ni mtoto wa Mungu hana elimu kwanza.
zao hawana ujuzi juu ya jambo hili, ila wanajisemea tu.
Kuna maiki.
Ni neno kubwa hilo litokalo katika vinywa vyao, hawasemi ila uongo tu.
Mpe.
We, mapya hayo.
Takbir! Takbir! Ninakwambia
Kwani Mungu ni wangapi wewe lakini unajua mimi sielewi hapa.
Mungu ni mmoja.
Mungu ni mmoja, sio?
Mungu ni mmoja.
Na Mungu mmoja anasema Mungu ako na mtoto, mwingine anasema hana mtoto. Which is which?
Sasa wako na mtoto.
1:1 Marko, mwanzo wa Injili ya Yesu Kristo, mwana wa Mungu. Haya.
Nani aliandika hiyo maandiko?
Si ni Luka?
Nani aliandika?
Luka.
Wewe toka hapo.
Marko. Injili kama ilivyoandikwa na Marko mtakatifu.
Marko. Kama
Kama
original iko wapi? Takbir!
Wewe imeandikwa hapa. Injili kama ilivyoandikwa.
Kama mimi ni kama wewe, ni mimi ni wewe.
Hapana.
Original iko wapi?
Eleza basi original.
Hiyo 18:1 Qur'ani. Hamuna nini?
Sasa Marko ana elimu wewe, mwalimu wewe wapi wewe, lakini inasema Biblia imeandikwa na Marko.
Kuna azimio.
Kuna dini, tafadhali tafadhali,
Tafadhali kesho inshallah.
tusamehe.
Inshallah kesho tunaendelea mkutano wetu. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim.